Habari yenu ndugu wanafunzi, ndugu walimu mnaofuatilia somo letu la leo. Leo tutakwenda kuendelea na solving paper, ila ningependa tu kuwajulisha wanafunzi kabla ya kuanza ni kwamba tutakachokuwa tunakizingatia hususan kipindi ambacho nitakuwa nasomesha hii mada, kuna siku ambayo nitasomesha mada ya climatology, lakini pia katika solving class nitakuwa naangalia zaidi swali gani na swali lilivyokuja ama swali gani limekuja kwa mujibu wa mada. Hatutoichukua mada in general au tutachukua paper in general, tutakuwa tunaangalia kilichosoma na namna gani kitatoka katika mtihani wako wa taifa. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafahamu vizuri na anafuatilia mada yake na anahusisha namna gani ya kuweza kujibu maswali kwa ufasaha. Sasa basi, bila kupoteza muda, napenda twende moja kwa moja katika ukiangalia katika paper za mitihani zinavyokuja, tunakuta maswali yanatokea, na tayari nimeshaeleza kwamba lazima utumie muda mzuri kuweza kujifunza katika hii mada, kwa sababu maswali mengi mengi sana yanatoka katika kipengele cha mada hii ya climatology. Sasa kabla ya kwenda kulichambua swali hili lilotoka, je, kuna mambo gani ya kuzingatia ili unapotaka kujibu swali lako? Wanafunzi wengi yani tunafeli katika mitihani yetu ya taifa kwa sababu tunashindwa kuzingatia vipengele gani swali linahitaji. Ina maana kama utaingia kwenye chumba cha mtihani ama utakwenda kujibu swali lako lolote lile la kuelezea, basi kuna mambo ya msingi unatakiwa yazingatie. Swali letu lilikuwa ni hili hapa namba 7 ambalo lilitoka mwaka 2017. Kama uta revise past paper 2017 swali namba 7 limetoka. Swali hili linasema hivi: discuss 8 factors that influence variation is the amount of insolation received on the earth surface. Hilo ndio lilikuwa swali na tafsiri. Jadili mambo 8 ambayo yanapelekea kutofautiana au kuvari kutofautiana kwa kiwango cha mionzi ya jua ambayo inafika katika uso wa ardhi au katika ardhi. Tayari kwamba inatofautiana kama tulivyosema, kuna baadhi ya maeneo unakuta anapata kiwango kikubwa cha insolation, lakini kuna baadhi ya maeneo yanakuwa anapata kiwango kidogo cha insolation, au sio? Vizuri. Sasa je, kabla ya kujibu swali lako na kukamata pepa yako ya mtihani, mambo gani unatakiwa uzingatie? Sasa swali la kwanza au kitu cha kwanza unatakiwa define the main concept in brief. Jamani, naweka hivi vitu vizingatie kabla ya kwenda kulijibu ile swali. Mwanafunzi, angalia main concept halafu ielezee kwa ufupi. Kwa mfano hapa main concept ya swali letu ilikuwa insolation received, au sio? Maana yake insolation, je, iko katika mada gani? Imo ndani ya mada ya climatology. Ina maana wewe unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kuja kudefine what is a insolation. Tayari unaacha paragraph kidogo, halafu unaanza unaandika insolation, unaieleza what is insolation, inatokea vipi kwa ufupi kabisa. Notes tushatoa. Lakini ukishamaliza ndio concept ya pili, create link for your question. Tengeneza mahusiano kati ya swali lako pamoja na nini na ile introduction yako, au sio? Lazima utengeneze linkage uone, kwa sababu NECTA siku zote au na mtu unapomjibia swali yeye anakuwa anajiweka kama ni mwanafunzi. Maana NECTA anajua, lakini anapana kwa kama wewe anataka kusikize nini unamwambia, unamshawishi vipi. Na maana lazima utengeneze link sasa kutoka kwenye introduction, kwenye definition yako step ya kwanza kuja katika step ya pili. Kwa mfano shaeleza what is insolation na kuwa vipi, alafu sasa sema the following are 8 factors or the factors that influence a variation for insolation on the earth surface are as following below. Hapo tayari tushatengeneza link moja. Kuna link tofauti unaweza kutengeneza. Lakini kitu cha tatu unaambiwa start explanation to write correct point with the explanation. Sasa kitu cha tatu, mwanafunzi unatakiwa uanze kuelezea to write correct what? Correct point with your explanation. Sasa ushamaliza kuandika introduction, ushamaliza, lakini pia ushalink. Sasa kinachofuata unatakiwa utengeneze sasa kitu gani? Utengeneze kitu nini? Maelezo, start point, start explanation to write correct point. Andika point yako kwanza. Mfano point yangu ya kwanza nitakwenda kuielezea kwa namna gani inakuwa. Pengine point yangu ya kwanza inakuwa ni nini? Pengine ni cloud cover, au sio? Sasa kama point yangu ya kwanza ni cloud cover, nishaiweka. Sasa ielezee point yako, eleza vipi inapelekea ile temperature, ile insolation ina vary. Utasema kwa mfano during when the cloud cover is available in the atmosphere, the amount of insolation that reach the surface will be low.
Kwa mfano mzuri katika kipindi cha masika hichi tunaona mawingu yakiwa yamekaa kule juu yamekaza na mvua inanyesha, unakuta kile kiwango cha joto au kiwango cha ile insolation inapotea kabisa. Unaweza kukuta mtu anatembea miguu bata bila hata viatu na bila kupata hiti katika uso wa ardhi. Jaribuni kufanya hivyo. Kinyesha mvua, mawingu yapo, acha viatu ndani, tembea kwa miguu, utaona kiasi gani cha mionzi ambayo utaipata katika mwili wako. Tayari, ina maana lazima utengeneze linkage. Unaweka pointi alafu unaielezea. Haya, twende mbio mbio. Kwa msingi sasa, kwa summary, uzingatie introduction ya swali, pili uzingatie body kwenye pointi zako, mwisho sasa uje ufanye conclusion ya nini? Ya swali lako. Ndio vitu vya msingi katika kujibu swali. Okay. Haya, pointi zipo utazitumia kuweza kujibu swali letu kama lile pale tuliloliona. Swali letu tuliloliona hili hapa namba 7. Je, pointi gani? Sasa pointi ya kwanza tunasema ni kwamba vipi? Pointi ya kwanza tujalie kwamba hii nimejaribu kutia maelezo kukurahisishia wewe kujua namna gani unaweza kaelezea. Pointi ya kwanza utasema kwa mfano latitude hii hapa, au sio? Latitude jamani, Tayari wanafunzi, Asanteni. Sikilizeni vizuri, tuko pamoja. Sasa kama pointi yetu ni latitude, kinachofuata sasa utaelezea pengine the lower the latitude tayari, the higher the isolation, kwamba latitude ikiwa ndogo maana yake ile heat inakuwa inasogea karibu zaidi, au sio? Jaribu kuchukua moto kwa mfano, au jaribu kuwasha moto katika nyumbani kwenu, halafu sogea pale chini ya moto, utahisi vipi joto lake au ile heat utaipata? Halafu kaa mbali na ule moto, utahisi vipi ile joto utakalolipata? Tayari. Lakini pia tunasema kwamba the latitude the lower the temperature, hence the lower the latitude give direct solar radiation and the sun rays travel short distance towards the equator tayari, and the higher latitude get slanted radiation. Tushaelezea jamani, ile kama elekezo namna gani utajibu swali lako pointi zenyewe. Haya, tayari kama lakini unashauriwa kama pointi yako itakuwa ina mchoro basi ni vizuri kuuchora. Na wengine wanapenda unaweza kuweka mchoro juu halafu ukaja point ukaeleza chini, ama ukaeleza halafu mchoro ukaja kuchora chini. Na maana ni vizuri jamani ukatumia michoro. Nikwambie ni tu swali hili hapa mimi lilitoka katika mtihani wangu wa taifa 2017 nilipofanya mtihani form 6, na ndo swali ambalo nilijibu katika swali hili hapa. Na nashukuru tumepata vizuri na mpaka leo niko chuo kikuu nasoma geography. Sasa jamani, kitu cha msingi cha kuzingatia ni hichi. Eka pointi, eka mchoro wako kama tunavyoona hapa, tayari. Ukishamaliza ila pointi kama haina mchoro usiweke. Nyingine tunasema pointi yako pengine tukasema altitude. Hizi sitozielezea zilizobakia, Kwa sababu gani? Kwa sababu nishakutoa mfano kule. Utaelezea altitude halafu utaweka nini? Mchoro. Utakuja pointi nyingine aspect, utaelezea halafu utaweka mchoro. Lakini utakuja kwa mfano cloud cover, mawingu, utaelezea namna gani anaweza kapelekea kufanya variation of isolation. Halafu utakuja prevailing wind, pepo zile, je, ukiwepo pepo fulani labda cold wind inakuwaje, na ikiwa kuna warm wind inakuwaje, tayari. Lakini pia kuna ocean current, tayari, ocean current mikondo ya maji, je, warm water inapelekea vipi na ile cold water current inapelekea vipi katika masuala ya variation of isolation, tayari. Tumezungumza juzi kama kuna warm ocean current na cold ocean current. Tukasema kwa mfano Benguela current, au sio, ambayo iko wapi? Iko along the Atlantic Ocean, lakini tukasema kuna Mozambique current ambayo iko along the eastern side of the Africa, na sio? Haya. Lakini pia kuna transparency, je, anga ikiwa wazi kwa mfano pengine iko nini, vitu kama vile pale. Haya. Pointi ni hizo hapo, kule mambo ya 7 kasikosea au 8, nyingine utatafuta, zipo nyingi point, ila nimekupa summary namna gani utajibu swali. Ina jambo la kuzingatia katika kujibu swali, hakikisha unazingatia introduction. Introduction unakuja body, unaelezea pointi zako, kisha mwanzo unakuja conclusion, unakuja na conclude swali lako tayari. Sasa kila point jitahidi kwamba unaielezea vizuri alafu unaweka na mchoro wako tayari kwa kuandika vizuri. Na shauri mwanafunzi anapojibu swali kwa mfano katika mtihani, usiharakie tu kujibu, litafsiri swali vizuri alafu unaenda sasa kajibu swali lako. Lakini katika kuelezea introduction, mfano isolation, hakikisha kwamba unaandika maana isolation, halafu unakuja kutengeneza link itakayokupeleka katika swali lako moja kwa moja. Tayari wanafunzi. Haya, asanteni. Sasa basi jaribu kujibu na tuma kwa email yangu, na kuomba kama mwanafunzi ambaye unataka kufanikiwa vizuri, jaribu kujituma, jibu, usichati tu kwenye grupu. Jaribu kutuma swali lako kwa njia ya email, andika swali lako vizuri, halafu nitumie. Tayari. Halafu jaribu kuitembelea video, itakupa mwongozo tu gani uzingatie. Tayari. Tuma swali lako kwa njia ya email kama hapo unaiona bestakuko@gmail.com. Nitapendelea kwamba mtu atumie japo simu yake adownload WPS halafu aandike Akishaandika halafu zeni aisend kama document ili kusudi nipate kukusainishia. Tuko pamoja na naamini mtazidi kufahamu wanafunzi wenzetu. Tuna tarajio yetu kwamba mfanikiwe na tufike mbali zaidi katika sekta ya elimu. Mungu awabariki sana. Hapa ndo mwisho wa solving class, ila nakuombeni kama mna swali, ukishaweza kusikiliza njoo katika group uliza swali kama hujafahamu. Karibu sana. Naitwa Teacher Mohamed Andrea Jonathan. Asanteni sana kwa kunisikiliza wanafunzi wangu, wanafunzi wetu, karibuni. Ila tahadhari, tujilinde dhidi ya corona. Stay home, stay safe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.